Moja katika matukio ambayo nchi ya Ufaransa haitayasahau ni siku kama ya leo miaka 5 iliyopita, yaani tarehe 13 Novemba. Ilikuwa ni saa 3 na dakika 16 usiku kwa saa za Ulaya ya Kati. Milipuko kadhaa ya kigaidi ilitokea katika maeneo nambari 1, 10 na 11 katika jiji la Paris, Ufaransa, na kuua watu 130 huku wengine 368 wakijeruhiwa. Baadhi ya milipuko hiyo ilitokea karibu na uwanja wa michezo wa Stade de France uliopo kaskazini mwa jiji la Paris wakati wa mchezo wa mpira wa miguu kati ya timu ya taifa ya Ufaransa na Ujerumani. Mashambulizi hayo yalikuwa ni mabaya sana na yalileta taharuki kubwa sana kwa wanamichezo, ndugu jamaa na marafiki, baada ya timu hizo mbili kubwa kitaifa zikiwa zinamenyana na kutokea kwa milipuko hiyo. Mashambulizi hayo ya Novemba 2015 jijini Paris yalikuwa ni mfululizo wa mashambulio ya kigaidi ambayo yaliratibiwa na kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 13 Novemba ya mwaka 2015 huko Paris, Ufaransa, na kitongoji cha kaskazini mwa jiji hilo cha Saint-Denis. Kuanzia saa 9 na dakika 15 alasiri, washambuliaji watatu wa kujitoa muhanga walipiga nje ya uwanja huo wa Stade de France huko Saint-Denis wakati wa mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa baada ya kukosa kuingia uwanjani. Kundi jingine la washambuliaji nalo likashambulia kwa kufyatua risasi kwenye migahawa iliyokuwa imejaa watu mbalimbali huko Paris wakipata huduma, na mmoja kati ya washambuliaji hao akajilipua. Matukio haya yalisisimua na kuhuzunisha mno katika viunga vya michezo huko Paris na nje ya nchi hiyo. Kikundi cha tatu kilifyatua risasi nyingi mno pamoja na kuteka watu kwenye moja ya tamasha jijini Paris, tamasha ambalo lilihudhuriwa na watu takriban 1500 katika ukumbi wa michezo wa Bataclan na kusababisha kusimama na polisi kukabiliana nao. Na katika tukio hilo la tamashani, taarifa zikaeleza kuwa washambuliaji hao waliwaua watu 130 wakiwemo 90 katika ukumbi wa michezo wa Bataclan na wengine 416 wakijeruhiwa na huku 100 wakiwa mahututi. Katika shambulizi hilo, washambuliaji hao walipigwa risasi ama kujilipua wakati polisi walipovamia katika ukumbi huo wa michezo na kukabiliana nao. Mashambulizi hayo yanahesabiwa kuwa ni makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Ufaransa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Miaka 5 iliyopita tarehe 13 Novemba saa 3 na dakika 16 usiku kwa saa za Ulaya ya Kati, milipuko kadhaa ya kigaidi ilitokea katika maeneo nambari 1, 10 na 11 kwenye jiji kubwa la Paris nchini Ufaransa na kuua watu 130 huku kujeruhi wengine 368. Novemba 13, jiji la Paris lilikuwa ni la mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi ambayo yaliratibiwa na kufanyika siku ya Ijumaa, ambalo lilihusisha kitongoji cha kaskazini mwa jiji la Saint-Denis. Leo katika historia, miaka 5 iliyopita tarehe 13 Novemba, matukio haya yalitokea nchini Ufaransa.